Jenista leo anahangaika, analeta hospitali ile pale. Jenista leo anajenga mpaka mmeletewa na mabwawa kule. Jenista leo amefanya na haya na haya na haya na haya, zahanati zimejengwa, maji tu nayo. Jenista kabeba ajenda ya maji kwa ajili ya wana Mpitimbi. Mpitimbi, Mpitimbi, Mpitimbi. Nani amewaroga?
Waulize, waulizwa watoe majibu.
Waliokuwa wagombea wa nafasi ya udiwani Niombe wangu, hapana. Tunahitaji kuendelea kuchota busara kutoka kwenu baba zetu na babu zetu. Msikubali sasa kupeperushwa na elimu hizi za ovyo. Hivi baba, unajua yule sio ametokea wapi? Kwani yeye hajatokea wapi? Inatusaidia nini? Mwalimu Nyerere akawauliza mzee mwenzenu, kwani kujua kabila lako inatusaidia nini? Kuijua dini yako inatusaidia nini?
Hakuna dini. Jua vitendo.
Niwaambie madhara ya hiyo dini. Leo tutamwambia Muislamu, Muislamu tumfukuze Mkristo, tubaki Waislamu. Tunapobaki Waislamu tutaanza kutuangana tena na sisi ni Muislamu wa imani gani? Wa suruali ya humu, na mwingine si wa nini, wa Suni na vingine, Hamadia, na yeye ni Muislamu, sio?
Ndio.
Tutaendelea kutuangana, hatutamaliza kupigana. Tukisema sisi Wakristo tunamtoa Muislamu, tutakapotoa Muislamu tutaanza kuulizana tena, wewe ni Mkristo wa imani gani? Sema RC, na wewe Msabato, na wewe Mwanglikana, na wewe EAGT, na wewe Tanzania Assemblies of God, na wewe Mpentekosta. Hapo tuko pamoja?
Hatuko wamoja,
Tutapigana, tutamaliza kupigana. Ukabila tutakuja tutasema fukuza Mjaluo, tubaki Wangoni. Ndipo tutapoanza hivi, huyu Mngoni ni wa ukoo wa nani? Na Ngonyani. Huyu Mngoni, mimi na Mbawala. Huyu Mngoni, mimi Rwena. Hapo ni wamoja.
sio wamoja.
Nani afe ili abaki Ngonyani? Nani kawaloga Mpitimbi? Leo kabisa mnataka kuyasahau mema yote mliotendewa. Mmeshiba maendeleo Mpitimbi kabisa, mmeshiba mpaka sasa hamyataki tena maendeleo. Unawaza kabisa habari nyingine ya ovyo ovyo. Narudia kuwauliza, kweli tumeamua tumsononeshe Jenista akose amani na mahali ambapo anahangaika usiku na mchana, analeta mambo yanakuja. Kindamba huyu mlisikia zimekuja milioni za kujenga majengo haya, mlisikia alikula?
Hakuna.
Hakuzisimamia haya majengo, anasomesha watoto wake peke yake, na si ajabu hana hata mtoto hapa.
Hana watoto.
Leo watoto wanasoma mpaka wa nje ya Mpitimbi. Uongo kweli? Tuangalieni ndugu zangu, acheni kuangalia rangi ya paka, angalini kama anakamata panya. CCM. Narudia kusema na kupongeza pili nyinyi.
Asante sana.
Ungepeperushwa na upepo ule ambao niliusikia kwamba unataka kukuchukua, ulikuwa unakwenda kuharibu kesho yako.
Wote tulisema yani akiharibika basi.
Wewe Pilimini, ndani ya chama chetu tunakuweka kama mbegu,
Hongera baba.
na mliokuwa mnamtunza, mliokuwa nyuma ya Pilimini, niwaombe msimvunje moyo, msimkatishe tamaa, endeleeni kumtia moyo Pilimini.
Ndio.
Hii ni mbegu, hii ni mbegu,
Ndio, ipo vizuri. Ipo vizuri kwa kweli.
hii ni mbegu, haijabunguliwa.
Amina, ipo vizuri.
Ila maneno yenu mnataka kumkatisha tamaa, ndio mnataka kuibungua hii mbegu.
Kuipeleka kwenye vifukusi huko.
Hii ni Mungu.
Tunamwombea na yeye amekwepa, tunashukuru.
Muombeeni kwa Mwenyezi Mungu.
Tunamwomba.
Huyu hata shuleni ameenda, hata Samia anajua Pilimini anasoma, hata Jenista anajua Pilimini anasoma, hata CCM inajua Pilimini anafanya nini.
Ndio. Ndio. Sana. Amesoma.
Pilimini tulia, na ninyi tulieni.
Amen. Asante.
Nataka niwaambie kama ni msiba ulishatokea.
Ndio.
Msiba ulipotokea, mwenye mtoto alilia sana, Alipozika alinawa na maji kusema amemaliza nini?
Ndio.
Msiba.
Msiba.
Ajabu ni kwamba wanampitimbi huko wakati mwenye msiba amemaliza msiba na matanga ameanua, lakini bado wewe unalia. Msiba unakuhusu nini wewe huo?
Mwambie.
Mapinduzi, muombeeni huyu mtoto, muombeeni huyu mtoto, ana kesho nyingi kuliko wale wapambe wanaodhani ni heri angepata leo.
Ndio.
Kesho ya Pilimini ni njema kuliko leo mnayoidhani nyie.
Mwenyekiti uko vizuri.
Dada Selina pia nakupongeza sana. Dada Selina ni mwanamke ni mwanaume jamani?
Mwanamke.
Mwanamke huyu amesimama. Wako watu wanaweza wakaanza kumhesabia.
Ndio.
Kuna siku, kuna mwaka fulani aliomba, kuna mwaka fulani aliomba, kuna mwaka fulani aliomba.
Ndio.
Kama Mungu hajasema pita hapa, amekuzuia usiende, analo kusudi lake kwa ajili yako,
Ndio.
wala hakuna sababu. Na sidhani kama wanampitimbi ampendi Selina. Utamchukia Selina na shida gani? Anafanya kazi nzuri tangu chama kimemwajiri, amefanya vizuri, hata mpaka atakapofika huko kwenye kusema basi, bado yuko na sifa nzuri.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa nini anapoomba hiki hakipati? Hilo swali wala usimuulize Selina. Iko siri ndani ya aliyemleta Selina hapa duniani. Wala tusiwababaishe. Walikuwa na makundi matatu. Selina alikuwa na watu, Pilimini naye alikuwa na watu, huyu Kindamba naye alikuwa na watu. Makundi hayo baada ya majina yao na mtu mwingine kuteuliwa na chama, sasa yote yanarudi ndani ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Yule mtu anayehangaika mkataeni. Nitasikitishwa nikisikia balozi uliyepewa baiskeli na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kwenda kutafuta kura za CCM, eti umenyongeka kwa sababu uliyemtaka kwa nini hakupata. Kama kweli umenyongeka, balozi wangu, naomba uturudishie baiskeli yangu. Hebu turudishie, tuwape walio tayari kutafutia chama ushindi. Na kama upo katibu, umefanya ukatibu wako na pikipiki, Samia amekuletea, wengine wanawake amepewa pikipiki, wazazi pikipiki, vijana pikipiki, katibu kata pikipiki. Kama umefika mahala umenyongeka, hutaki kutia mafuta sana usulite, uende ukatafute mbwambwasi kura, eti kwa sababu uliyemtaka imeshindikana, turudishie pikipiki yetu, turudishie, uende ukalie msiba ambao Pilimini matanga alishaanua, wewe ukaendelee kulia tu.
Uko vizuri. Mwenzako amerudi kuja mstari.
Turudishie Selina matanga alishaanua, wewe huu msiba unatoka wapi? Wazee ni waombe, tunamtuma Kindamba kuwaletea maji mnayoyataka, wala sio nje ya Kindamba na Chama cha Mapinduzi. Tuendeleeni kumuunganisha Kindamba na Jenista Mhagama na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtasikitisha wana Mpitimbi. Nimesikia mara kwa nasema safari hii tunataka kujenga historia. Kama unataka kujenga historia, niseme nisiseme? Nenda kanunue chupa nusu lita ya sumu ili.